Na mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya, mie ni salama na mzima. Karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio zinazoletwa kwako kupitia runinga yetu ya Undugu. Yajayo ni vidokezo.
Rais William Ruto sasa atetea mpango wa kutoa kandarasi kwa kampuni ya Adani kutoka India.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC afungua na kuweka wakfu afisi mpya ya Machakos Sub Headquarters.
Today we are just celebrating our work, our unity. Yeah? Na that unity in diversity is very important. Mundu ana mame bana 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 bamakwatanie ni measya ngulu ya ukwatania sindu nesanga.
Wadau mbalimbali sasa waitaka idadi ya walimu kuongezwa ili kupiga jeki mtaala mpya wa umilisi.
One of the problems we are facing with CBC is teacher-child ratio.
Na katika Undugu na Biashara leo hii tunaangazia faida za mikopo katika uwekezaji.
Hii kikundi ya Sacco tumeingia na bibi yangu, tumechukua loan na ikatusaidia sana, tukaweka biashara, tukasomesha watoto.
Jina langu ni Sebastian Maria, nitakuwa naye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. 0782 705 705. Naeleza ni wapo mtazama runinga ya Undugu. Kumbuka kwamba tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nitumie ujumbe mfupi na nitakuwa nasoma moja baada ya ingine. Karibu ni kujuze haya. Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ameongoza wachungaji pamoja na viongozi wengine wa kanisa la ABC kwenye hafla ya kufungua na kuweka wakfu afisi ya Machakos Sub Headquarters katika kanisa la ABC Bomani mjini Machakos. Askofu mkuu akibaini kuwa ili kazi ya Mungu isonge mbele ni sharti Wakristo wajitie nguvu na waifanye kwa moyo wa kujitolea.
Katika afisi kuu za kanisa la Africa Brotherhood Church zilizo ABC Bomani mjini Machakos, kaunti ya Machakos. Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki aliongoza wachungaji pamoja na viongozi wengine wa kanisa la ABC katika hafla ya kufungua na kuweka wakfu afisi mpya ya Machakos Sub Headquarters. Akizungumza katika hafla hiyo, askofu mkuu alibaini kuwa ili kazi ya Mungu isonge mbele ni sharti Wakristo wajitie nguvu na waifanye kwa moyo wa kujitolea.
Wa mobilization, kila andu meyikia vinya ti kwasya twikaa uu nundu ni kwi mbuni kana andu me sawa aiye andu makitaa kwiyikia vinya na wio wa Ngai ABC tumekea and different nundu wa kwiyikia vinya.
Askofu mkuu alihimiza kanisa kuwa na umoja na kushirikiana ili kuendeleza kazi ya Bwana mbele.
Today we are just celebrating our work, our unity. Yeah? Na that unity in diversity is very important. Mundu ana mame bana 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 bamakwatanie ni measya ngulu ya ukwatania sindu nesanga.
Alisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Nehemia na kuwashauri Wakristo kuishi maisha ya kumtumikia na kumtumainia Mungu.
Nehemia chapter 2 verse 17 ukofika va 19, 18 yasya nivo indi nameiye nimukwona undu uthuku ula twi naw'o undu Yerusaleme ni yanzo na mbingilo syayo ni mbivye na mwaki. Ukai tutungie uvai wa Yerusaleme ni kana Tũtikethĩwe na kũvũthw'a ĩngĩ.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na Rais William Ruto ametetea mpango wa kutoa kandarasi ya shilingi bilioni 94 kwa kampuni ya Adani kutoka nchini India ili kujenga nguzo za kusambaza umeme nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa mradi wa kawi ya mvuke wa Menengai 3 katika kaunti ya Nakuru, Rais Ruto amesema Kenya inatumia ushirikiano wa umma na makampuni ya kibinafsi kuzindua miradi ya kawi ya mvuke ambao wanaamini utaendesha ukuaji wa uchumi.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Baada ya kusalia kimya kwa muda mrefu kuhusiana na ujio wa kampuni ya Adani kutoka India, Rais William Ruto hatimaye amevunja kimya chake akitetea kampuni hiyo.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Kaishan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated.
Rais Ruto akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kawi ya mvuke wa Menengai 3 katika kaunti ya Nakuru, ameelezea umuhimu wa serikali kushirikiana na kampuni za kibinafsi kuleta miradi ya maendeleo ndiposa mwananchi wa kawaida aondolewe mzigo wa ushuru.
Is a win-win outcome when the private sector and the public sector work together. Many people would have expected us as government to borrow money and come and invest in this facility. That is not the right way to go about it.
Today, we are not only witnessing the groundbreaking for this power plant, we are also going to witness the signing of an agreement, of an MOU between Kaishan Group and KenGen.
Rais Ruto amesisitiza kuwa kwa ushirikiano na kampuni ya Adani pamoja na kampuni zingine za kibinafsi, Kenya itaafikia malengo yake ya kuunganisha taifa lote na umeme bila kumuumiza mwananchi ifikapo mwaka wa 2030.
And that is the reason why Sosian is a private investment. We are now getting power from there. Globeleq is underway, and we are now starting Kaishan here. Through the instrument of power purchase agreement, we create the nexus between public resources, private investment, to unlock the potential for us to get our growth underway.
Hatua ya rais kutetea Adani inajiri wakati ambapo waziri wa nishati Opiyo Wandayi ametangaza kuwa makubaliano kati ya kampuni ya Ketraco na Adani Energy Solutions kuhusu ujenzi wa nyaya za umeme nchini yanakaribia kukamilika.
For investors to come into our country. Your Excellency, investors invariably follow energy. And not just energy, but affordable and reliable energy. And that is what this power plant is going to achieve. And especially energy from geothermal resource, Your Excellency. Your Excellency, when investors come, ordinarily, of course, we shall have more opportunities for employment of our young people.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika kwa upande wake akiahidi kuwa serikali yake itaweka mazingira bora ya kufanyia biashara ili kuwavutia wawekezaji wa kibinafsi.
Nakuru County, in collaboration with GDC, has set up the Green Industrialization Task Force, the GIT, to spearhead accelerated development of green industries, which will take advantage of the green energy and other resources and infrastructure, our vibrant agricultural production sector and highly skilled manpower, with a view to supply the cities of Nakuru, Nairobi, and Mombasa, and other major towns and rural areas across the country.
Baadaye Rais Ruto alifungua rasmi kituo cha matibabu ya moyo katika hospitali ya Tenwek, kaunti ya Bomet. Victor Kayanda, Undugu TV.
Naam, kwingineko ni kwamba mawakili wa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua wanataka majaji watatu wanaosikiza kesi ya kubanduliwa kwa Gachagua kujiondoa katika kesi Wakihofia mahusiano yao na maafisa wakuu serikalini. Mawakili hao wakiongozwa na Paul Muite wanasema kuwa majaji hao Anthony Mrima, Eric Ogola na Frida Mugambi hawatatoa haki katika kesi hiyo. Awali kulishuhudiwa makabiliano ya kisheria kati ya mawakili wakati mawakili wa Gachagua wakiwasilisha malalamishi yao wakiwataka majaji hao kujiondoa, huku mawakili wa upande wa bunge la kitaifa wakitetea jopo hilo lilibuniwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu.
Nobody ever complained at all until we came here on Monday. And even then, the complaint was an ambush. The petitioners appeared before my Lord Judge Ogola on the 16th of October. Orders were made in their favor. They were extremely happy. No complaint. The three judges of this bench were in the bench in 522 of 2024. No complaint. This complaint is a complaint founded on the fact that on the 18th, the Honorable the Attorney General, for the first time, also got orders. Now, that is when this bench became a bad bench.
His lawyers, all of them, never addressed the court. The lawyers were not addressing you. It is the petitioner who was addressing you. You have already made a decision that the petitioner was addressing the gallery. Will he have confidence to appear before him? Ahmed Nasir Senior, when he was constantly spotted by the Supreme Court that he was attacking the courts, the court decided to punish.
There is no president or deputy president who has been impeached and the impeachment has succeeded. None at all. None at all. Kenya, a young country which got the first constitution involving impeachment provisions, came into operation in 2010, and in 2024, we are now being told the deputy president has been impeached successfully, has been found guilty. Is it unreasonable to suspect there is something wrong?
Naam, tukiachana na hayo sasa ni kujuze haya. Mfumo wa CBC unakumbwa na changamoto za uhaba wa walimu kutokana na idadi ya juu ya wanafunzi wanaojisajili shuleni, jambo ambalo linakisiwa kulemaza utekelezwaji kikamilifu wa mfumo huo wa CBC ambao unahitaji ushirikishwaji wa mwanafunzi kwa asilimia kubwa. Wadau mbalimbali wa elimu sasa wakitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kuongeza walimu ili mfumo uwafikie malengo yake. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Huku shule nyingi zinapozidi kukumbatia mfumo wa elimu CBC, kunazo changamoto ambazo zimejitokeza na kukumba shule hizi, ikiwemo uhaba wa walimu shuleni wa kukimu idadi kubwa ya wanafunzi nchini.
One of the problems we are facing with CBC is teacher-child ratio. Teacher-child ratio is a serious problem for those of us who do research.
Akizungumza katika sherehe ya kuhitimu ya wanafunzi wa gredi ya kwanza, Profesa Hudson Ouko kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta amesema kuwa utafiti uliofanywa mwaka jana ulionyesha kuwa uwiano wa wanafunzi kwa walimu ni mchache mno, kwani mwalimu mmoja anafunza darasa lenye wanafunzi zaidi ya 40, jambo ambalo linalemaza kutekelezwa kikamilifu kwa masomo haswa ya mfumo huu wa CBC.
County, there's a research we did last year shows that teacher-child ratio is the major problem. A class of as many as you are is one teacher. So the children to one teacher, the better.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa walimu wa shule za chekechea katika kaunti ya Machakos, Helen Musyoka, ametoa wito kwa wazazi kuhakikisha kuwa angalau wanaunga mkono walimu na kuipa kazi ya shule kipaumbele, kwani kutasaidia pakubwa katika kuwafunza wanafunzi na kukuza talanta zao.
CBC is not about just education, but it's about the talents that we are impacting on our children. So we nurture these talents through what we teach them, extracurricular, that those activities that they do outside classroom. So it's very important for you as a parent to continue supporting us, because a teacher will need something that they send the child, they write in the diary book, and they want that item in a particular period by some time, and then you are supposed to provide that.
Wito ukitolewa kwa wazazi kuwa waangalifu kwa watoto wao na haswa wakati huu wa likizo ndefu na kuwafunza maadili mema yatakayowasaidia maishani mwao.
Saa hii ndio namtrain, saa hii ndio nataka repeat ile alikuwa amepewa, vitabu vile amejaza zote ni zako na ni zake ziko hapo. You want him to comb and be disciplined. Keep time properly. Keep time for your child. Somebody who is working in the house. Mtoto huyo ni wako. If you don't have a dream, then you can let him interact with anybody. But if you have a good dream for this child, please be in church. Please be in church. When you are in church, you can see when things are going wrong.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, japo nisome jumbe mbili tatu zilizopo kwenye meza yetu ya habari siku ya leo. Tunawapata vizuri kabisa hapa Kojonga Narok ni Mwalimu Paul. Undugu TV ni Makau Nzioka kutoka Manyatta Kangundo, anasema kwamba anatupata poa akiwa na rafiki yake Peter akiwa hapa Madfish Kinyozi. Anauliza kwamba serikali itawafanyia kazi lini kama wanaendelea kulumbana. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi anga niweze kupata kopo la maji. Usiondoke popote ulipo.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada. Serereka na rada.
Repeat after me. Blue.
Blue.
Yellow.
Yellow.
Green.
Green.
What's the color of the milk?
White. It's not among the ones that you have said.
Yellow. Yellow.
Nini nakuanga hapa mbele yako but huwezi ukaiona ama ukaishika?
Hewa.
God, hizi maswali ni ngumu.
You won't understand.
Mama Kamau ako na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ken, wa pili anaitwa Joy, wa tatu nafikiria anaitwa nani?
Kamau.
Makofi.
We.
Ah, sijui.
Jesus is Lord.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi ulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, karibu tena nikujuze mengi zaidi. Baadhi ya magavana humu nchini wamepuuzilia mbali siasa za utengano na kuwagawanya Wakenya zinazoendelezwa na baadhi ya viongozi. Wakizungumza katika kaunti ya Turkana, magavana sita wakiwemo gavana wa Wajir, Tharaka Nithi, Nyeri, gavana wa Nandi miongoni mwa wengine, walitoa wito kwa Wakenya kuungana na kusaza siasa za ukabila kwani zitarudisha nyuma maendeleo ya taifa. Vile vile viongozi hao wamewahimiza Wakenya kujiandikisha katika bima mpya ya matibabu ya SHA kwani itawafaidi Wakenya wote.
Furahia utamaduni wetu pamoja.
Itakuwa ni jambo ambalo haifai tukisema Kenya kuja pamoja, wananchi na dunia kuja Turkana, lakini tukiwa katika Kenya tuanze mirengo ya kikabila. Na hiyo ndio maana tunashukuru Mungu kwamba wakati tunaenda mbele kama viongozi, hatutakuwa na nafasi ya kusema tusiguze hapa, tusiguze kule na tusiguze sehemu nyingine. Tunataka tuguze Kenya yote kwa sababu Kenya ni moja na wananchi wa Kenya wako pamoja. Ni furaha kubwa mimi nikitoka Nandi kuja hapa Turkana. Tumepata gavana kutoka Nyeri amekuja Turkana, gavana kutoka Tharaka Nithi amekuja Turkana. Na unajua hii magavana wawili hawa iko na historia mzuri. Huyu wa Nyeri ndio gavana wa yule deputy president ambaye anaondoka. Sasa Tharaka Nithi ni gavana wa yule president, deputy president mpya anayeingia katika nchi. Na mimi nilisema lazima niwalete wote hapa kwa sababu Kenya lazima ikuwe moja.
And I want to ask all the Kenyans who are watching to register and be members of the Social Health Insurance. It's the only way we can equalize the delivery of service in the healthcare sector.
Tumemaliza ile NHIF, sasa hii tuko kwa ile inaitwa SHA, na tumeomba kila mtu ajiandikishe ndio aweze kupata huduma ya hospitali. Kama uko na pesa ama una pesa, serikali imesema ushughulikiwe katika ile haja zako zote za afya za hospitali.
Na mgomo uliokuwa umeitishwa na vyama vya wafanyikazi wa sekta ya umma kuhusu mpito kutoka kwa hazina ya bima ya afya wa kitaifa NHIF hadi kwa mamlaka ya afya ya jamii umesitishwa baada ya makubaliano kufikiwa na serikali. Vyama hivyo vya wafanyikazi vilikubali kusitisha hatua ya mgomo uliopendekezwa baada ya wawakilishi wao kutia saini makubaliano na mawaziri Justin Muturi wa utumishi wa umma, Alfred Mutua wa leba na Daktari Deborah Mulongo wa afya katika jumba la Harambee.
We are standing here to call off the threat and to call off the strike because whatever made us to give the notice has been sorted out. What I want to put across strongly is that going forward, the committee consultations, we are praying for them to be productive. We don't want games. We want to build this country together. We are Kenyans and we are working for this government. And we are not ready to see the government going down when we are also working in it.
I also want to say on behalf of government, we mean what we say. And we will work with everyone to ensure that everybody who is supposed to be covered is covered. And our appeal is to, as you've said, to the Social Health Authority to ensure that whatever hiccups that may be there are addressed so as to ensure that there is seamless provision of services to the membership who are covered.
We will work together to ensure that Kenyans have accessible, affordable, quality care From the poor, the vulnerable, the orphans, those who are employed, and those who are in informal settings. So again, as you have read through, the primary health care will be having the free primary health care, and other the social health insurance will have health insurance for other levels of care, as well as emergency, chronic and critical illness, which again will be free. So we want
Naam, usimamizi wa mamlaka ya maendeleo ya maeneo ya Tana na Athi River yanasaka mwekezaji wa kibinafsi atakayesaidia kufufua mradi wa unyunyiziaji wa Tana Delta ulioko katika kaunti ya Tana River ili kufanyia kuzalisha mpunga wa kutosha. Kulingana na meneja wa mamlaka hiyo, Duba Liban, wameanzisha marekebisho ya katika mradi huo ambao uliharibiwa katika mafuriko ya hivi majuzi katika matayarisho kabla ya kumpokea mwekezaji huyo. Meneja huyo alizungumza wakati kamati ya bunge la kitaifa kuhusu maendeleo ya kikanda ilipozuru mradi huo.
So far, having done an assessment of the damage, we realized massive losses in terms of the infrastructural loss, the crop loss. And up to now, we have done repairs on the flood protection mechanism, which is the embankment dike. We have had damage across 25 points. You realize we also had damage on the Malindi Lamu Road, which of course is being worked on by other government agencies. We are on a part have just finalized the reconstruction of the dikes. We have desilted the canal and repaired the Kitere intake. So today is part of the assessment of those repairs in terms of seeing how we can leverage back the project to its full potential realization following the losses experienced during the recent heavy rains.
This project has the potential of helping the communities around here in terms of employment, even food, and things like that. With the government resources being limited, we want to amplify the president's call for public-private partnership. So we want to amplify that and say that government should think of getting a private investor to assist so that this project can realize its full potential. Because we are seeing that the president was here, the head of public service was here, they committed resources to this project. But from what needs to be done here, those resources may not be adequate. So we are actually asking government to speed up the PPP so that now we can have this project up and running through private investors.
Habari za tanzia ni kwamba polisi eneo la Yala Gem, kaunti ya Siaya wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya mkurugenzi wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko aliyetekwa nyara na baadaye gari lake kupatikana katika kituo cha mafuta huko Sabatia, kaunti ya Kakamega, huku mwili wake ukipatikana huko Dubi mpakani mwa Butere na kaunti ya Siaya.
The area assistant chief, Yala sublocation under Gem Yala, reported to us that he had received information from members of the public that one body of a male person, a Luo male person, had been identified around that area on the boundary between Siaya and Kakamega.
Just saw our brother's body being retrieved from a ditch, kidnapped and handcuffed and killed like an animal. My friend's dad, who runs the supermarket here, Muzo Mulo, was attacked on Friday and seriously injured. So we are living in fear as Gem residents. And this is unacceptable, and we are asking the authorities, the police, to be in charge.
We want to appeal to the security agencies, especially the area security OCS, to come out strongly so that is able to enforce laws and order in the place. Because when serious people like you've had the CEO of Wells Fargo was just killed and kidnapped by people. And then these are the kind of people we expect to take this place to another level. So we just want to appeal them to enhance patrol and ensure that everybody is safe.
Tumekuwa tunapigwa shoka, tunakatwa usiku, na hapa Yala sasa imekuwa pahali yenye wewe ukienda kuchukua mteja ikifika saa 1, saa 2:30, case of insecurity iko mbaya hadi unaogopa kwenda kusaidia mwenye anaweza kujisaidia.
Naam, nikujuze taarifa za biashara ambapo shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linazidi kusifiwa kwa huduma bora na za kuaminika za utoaji wa mikopo kwa wanachama wake, mikopo inayowasaidia kujikuza kibiashara ili kujitafutia riziki. Leo kwenye makala ya Undugu Biashara tunaangazia mmoja wa wanachama wa shirika hilo, Cosmas Musyoka kutoka kaunti ya Kitui, ambaye amefaidika na mikopo pamoja na mke wake na kujiendeleza kimaisha.
Huku Wakenya wengi wakiendelea kufaidika na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco, baadhi yao wanazidi kuimiminia sifa kwani limewasaidia wengi kujiinua kimaisha na kukuza biashara zao kupitia uwekezaji na utoaji wa mikopo. Cosmas Musyoka, mshiriki wa kanisa la ABC Siombuku, eneo la Wikilele, kaunti ya Kitui, ni mmoja kati ya wanachama wanaoendelea kufaidika na shirika hilo. Kulingana na Cosmas, shirika la ABC Empowerment Sacco limemfaidi yeye na familia yake kupitia mikopo inayotozwa riba ya chini na kumwezesha kusomesha watoto wake pamoja na kufungua biashara ya hoteli ili kuzalisha mapato.
Majina yangu ni Cosmas Nzilu Musyoka, ninaabudu kanisa la ABC Siombuku, Kitui Pastorate, na hii kikundi ya Sacco tumeingia na bibi yangu na tumechukua loan na ikatusaidia sana, tukaweka biashara, tukasomesha watoto, na tunaona hiyo SACCO inaendelea vizuri kwa sababu tumesaidika kwa hiyo SACCO.
Alisifia uongozi wa shirika la ABC Empowerment Sacco kwani umekuwa wa kuaminika kwa kuwapa rekodi za kweli wakati wanapojiwekea akiba na wanapolipa mikopo yao, huku akimpongeza kiongozi wa kanisa la Africa Brotherhood Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki ambaye ndiye mwanzilishi wa shirika la ABC Empowerment Sacco, akisema kuwa limeweza kusaidia asilimia kubwa ya washiriki kuanzisha biashara na miradi ya kujiendeleza kimaisha.
Let us work together. Let us ensure that we grow by numbers so that other areas can improve.
Kwa rekodi zetu za kikundi ziko sawa, hakuna kitu kinapotea. Ukisave pesa yako iko sawa, ukilipa loan yako hakuna loan imeambiwa hii haijafika kwa ofisi. Kwa hivyo mambo yote ni sawa. Na tena tunapongeza Archbishop wetu kwa sababu ameleta hii SACCO na watu wameingia na wakasaidika. Pia watumishi wa Mungu ambaye wala wameingia, tumeona wanaendelea vizuri, na naona wakieleza kama mambo yao iko inaendelea vizuri.
Hata hivyo, Cosmas alitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco ili kujiwekea akiba na kufaidika.
Na ninauliza wale wengine ambaye hawajaingia kwa hiyo SACCO ya ABC waingie ndio wafaidike, kwa sababu ni SACCO tunaona iko na matumaini ya kupeleka watu mbele. Nauliza na naomba wale wengine wa ABC ambaye hawajaingia kwa hiyo SACCO waingie, wachukue loan, wasomeshe watoto ama wafungue biashara ama wajenge. Na tunaona wakifanya hivyo, tunaendelea na kusaidika kwa kikundi yetu ya SACCO yetu ya ABC.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Nafunga kazi na taarifa hiyo ya makala ya Undugu na Biashara. Nimekuwa wako Sebastian Maria na kutakia usiku mwema. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu. Kwaheri.